Mtazamaji, mambo ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ya William Samoei Ruto huenda yakawashinikiza vijana wa Gen Z waingie tena kwenye maandamano na kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Kumbuka mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z ndio waliweza kusimamisha implementation ya ile finance bill ya mwaka wa 2024 2025. Na sasa ni kama serikali ya William Samoei Ruto inataka kurudisha baadhi ya zile vipengee ambavyo vilikuwa ndani ya ile finance bill ambayo iliweza kukataliwa na wananchi. Na tayari vijana wa Gen Z wameanza kujiandaa endapo kutatokea maandamano mengine hapa nchini Kenya kukataa na kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Kila uchao tunashuhudia vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kuleta mambo mapya kama vile mambo ya kuongeza taxes. Na hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yanapingwa na Wakenya wakati walipinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na sasa endapo William Samoei Ruto ataendelea na huu mtindo wake wa kuongeza taxes na kufanya maisha yawe magumu kwa wananchi, hivi atakuwa amewashinikiza vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya wengine waingie kwenye maandamano na kumng'atua mamlakani kabla ya mwaka wa 2027. Na unajua mtazamaji wangu, tangu mwanaharakati Morara Kebaso aanze kuwaelimisha wananchi mambo ya elimu ya uraia, wananchi wamekuja kufungua macho na wakaona vile ambavyo zile taxes wamekuwa wakizilipa zimekuwa zikitumika vibaya. Kama ni mradi wa barabara ulianza mahali haukuweza kuendelea, ili hali pesa zilitolewa, mabilioni ya pesa yalitolewa kwa ajili ya kufanya maendeleo. Lakini baada ya uchunguzi ambao umekuwa ukifanywa na mwanaharakati Morara Kebaso, ni kwamba hakuna chochote ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa hivi amezunguka zaidi ya counties 20 hapa nchini Kenya, akiendelea kukusanya habari na kuwaelimisha wananchi vile ambavyo serikali imekuwa ikitumia mali ya umma vibaya kwa kujinufaisha wao wenyewe. Pesa zinatolewa na serikali, lakini ile kazi ambayo ilitolewa iweze kufanya, unapata kwamba imefanyika nusu ama imefanywa tu kwa njia ya kiholela holela badala ya kufanywa vile ambavyo ilikuwa inastahili. Na kwa hivyo ni mambo kama haya ambayo yanazidi kuwakasirisha wananchi na kufanya wananchi waendelee kupinga hii serikali kiwango ya kwamba hata wanaweza rudi tena kwenye maandamano. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, mwanaharakati Morara Kebaso kuna ujumbe ambao ameweza kuandika pale akiwaomba Wakenya wakuwe tayari wakati wowote na wasiogope chochote, kwa sababu kuna maandamano ambayo huenda yakatokea hivi karibuni, maandamano ambayo yatakuwa ni ya kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani, kwa sababu bado William Samoei Ruto anafanya kinyume na vile ambavyo Wakenya walikuwa wanatarajia. Wakenya bado wanakuwa abducted, high taxes bado zinazidi kushuhudiwa, Wakenya hawana kazi, investors wanaendelea kufurushwa badala waletwe hapa nchini Kenya waendelee kujenga nchi ya Kenya. Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa hivi hali ya maisha inazidi kuwa ngumu hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kumbuka ya kwamba G4S iliweza kutangaza ya kwamba itakuwa inafuta wafanyikazi zaidi ya 400. Na pia kuna kampuni zingine ambazo zitakuwa zinafuta wafanyikazi, huku kampuni zingine zikijiandaa kukata mkataba na nchi ya Kenya na waende wakaekeze katika nchi zingine ambazo hawatolipishwa taxes kama vile ambavyo wanalipishwa taxes mingi hapa nchini Kenya. Na pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X, Morara Kebaso ameandika na kusema ya kwamba start preparing yourself. We are marching to State House very soon. Prepare to travel from everywhere in Kenya to Nairobi. Prepare to camp in the city. We have a special assignment that needs fearless people. Take your fear and lock it in a box with two padlocks. We need you fearless. Prepare and wait for the signal. Kwa hivyo unaona mtazamaji wangu, tayari ni kama kuna ujumbe ambao Morara Kebaso anapasha kwa wananchi ama kwa vijana wa Gen Z, waanze kujiandaa na wakuwe tayari, waondoe uoga, kwa sababu kuna jambo ambalo linakuja kutendeka ambalo litamsababisha William Samoei Ruto aweze kung'olewa mamlakani. Sasa hivi mtazamaji wangu, Wakenya wengi wamechoshwa na huu utawala wa William Samoei Ruto na wako tayari kushiriki kwa jambo lolote ambalo litamng'atua William Samoei Ruto na waweze kuchagua viongozi wengine angalau ambao watakuja kujali maslahi ya wananchi. Na hata kama itashindikana kumng'atua William Samoei Ruto kabla ya mwaka wa 2027, sidhani kama itakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kushinda kiti chengine ama kushinda muhula mwingine wa kutawala hapa nchini Kenya. Tayari Wakenya wanahisi ya kwamba wamechoshwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza chini tu ya hii miaka 2 ambayo wameweza kuongoza, na Wakenya wanasubiri ifike 2027 ndiposa waende kwa debe wakiwa na akili tofauti, wakiwa wamejiandaa kupiga kura kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Na sasa hivi mtazamaji wangu, kinachotakiwa ni vijana wa Gen Z ambao watakuwa wapigaji kura wengi pale mwaka wa 2027 waweze kuchukua kura na mapema, ndiposa ikifika tu pale 2027 wakati wa uchaguzi wa kura za urais waweze kupiga kura kwa kiongozi ambaye atakuja kubadilisha maisha ya Wakenya, bali sio kuyafanya yakuwe magumu zaidi, kama vile ambavyo sasa hivi kila Mkenya alalamika kuhusiana na gharama ya juu ya maisha, high taxation, lack of jobs. Unaona bado investors wanazidi kufukuzwa, mambo kama vile ya SHA na SHIF. Yani ni serikali ambayo imekuja kukoroga kila kitu ambacho kilikuwa kinatendeka hapa nchini Kenya, na bado ndio hii tu serikali ya William Samoei Ruto inataka kuuza kile kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Kwa hivyo mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kupata huo ujumbe kutoka kwa Morara Kebaso, ni kwamba amewaomba Wakenya wajiandae, waanze kujitayarisha kusafiri kwenda pale jijini Nairobi, wakaandamane kwa wingi ili kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani. Mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa Morara Kebaso, halafu tutaendelea.
This message is for the European Union citizens. Every citizen in the European Union, I want to speak to you directly, and I want you to know that you are paying exorbitant taxes. Some of it is coming through the European Commission to assist projects in Africa, especially in this country where I am, called Kenya, in East Africa. But that money is being stolen by corrupt politicians, government officials, with the approval of the European Union delegation to Kenya. And I'll give you two good examples, and you can look for this information yourself. There is a county in Kenya called Kwale County. It is in the coast of Kenya. That county received your taxpayers' money. So I'm going to tell you in Kenya shillings, then you're going to translate it. So 91,302,709. So 91 million Kenya shillings of your money has been disbursed to the county government of Kwale for a project that was called Kombani Market. This was a fresh produce market with a business center, a meat center, and a dry cereal center, and some office blocks and some commercial business shops. This money, part of it has been stolen. In fact, almost half of it has been stolen. The contractor that was contracted to do this job was not paid this money. As soon as it was disbursed from the European Union to the county government, it was misappropriated and the money was stolen. Today, that contractor is in court trying to fight for justice. Yet this money has been stolen. Now, on top of that, for that market, there was a purported tax exemption of 16%, which amounted to about 16 million shillings. This tax exemption was not given to the contractor at the beginning of the project. It is after the contractor has finished building That he knew there was a tax exemption. And that money that had been set aside for tax was stolen.
Na mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao unaendelea kutoka kwa Morara Kebaso ambaye anaendelea kuzuru maeneo tofauti hapa nchini Kenya akiwaelimisha wananchi mambo ya elimu ya uraia na akiendelea kuexpose vile ambavyo zile taxes zao zimekuwa zikitumika vibaya na wanasiasa pamoja na serikali ya William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kwamba uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.